الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك أنت الغافر الذنب العظيم. اللهم صل وسلم وسلم وبارك على سيدنا Muhammadin في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammadin في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammadin في كل وقت وحين. أما بعد, Mwenyezi Mungu azilipe hatua zetu tulikotoka mpaka kufikia hapa kwa lengo la kuja kuyasikiliza yale ambayo yatatufaa katika dini yetu na dunia yetu. Mwenyezi Mungu azidi kuzinawirisha nyuso hizi ambazo zina shauku ya kusikia kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kukizungumza katika Ramadhani yetu ya tatu, na huenda tusipate hata ya nne wala ya tano, sababu leo nimetoka Masjid Nur Muhammad kuja Masjid Nur hapa kwa Haji Tumbo. Adhuhuri tulimzika mwenzetu ambaye na yeye vile vile tulitarajia kuwa naye mpaka kumaliza Ramadhani, lakini jana baada al-maghrib amana imerudi kwa mwenyewe. Haijulikani who is next, na unaweza ukamwona mtu, si leo ndo tuliongea naye, leo nimemuona marikiti pale ananunua futari, huyo huyo, bila ya kuumwa, bila ya kushtakia chochote, lakini ukasikia matangazo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hivyo ndivyo ilivyo hali. Waman nasu wal ahluna illa wadai'un, hawakuwa hawa watu wote, hizi ni amana zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala budda min yawmin an turadda alwada'i, na hakuna budi, ipo siku amana hizi zitarudi. Yule aliyesema kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu, kila aliyezaliwa na mwanamke hata awe na umri mrefu kiasi gani, lakini siku moja atabebwa ala na'shi almayit alatin hadbaa manqulu, fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu, utakapobeba jeneza siku yoyote kwenda kuzika, tambua kwamba ipo siku itakuja kuwa zamu yako. Sisi tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba bado tupo hai na tuna nguvu, tuna siha, tuna afya ya kuweza kuendeleza mambo yetu. Hilo ni jambo kubwa sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenye kushukuru kwa neema yoyote Allah ana ahadi yake, anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawaongeza. Kwa hiyo Rabbi, tunakushukuru kwa neema ya siha na afya na uzima na uhai. Ikiwa yule mja mwema aliyekuwa anapita kwenda msikitini alimuona mtu mwingine ambaye amepata mitihani, yeye akaona kwamba hakuna mtihani isipokuwa akakusanyiwa yeye. Macho hana, miguu hana, mikono imeparalyze. Hizi ni neema kubwa ambazo binadamu akizikosa anapata tabu sana. Lakini alikuwa akisema maneno yule bwana, anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma bitala bihi kathirun min khalqi, namshukuru Allah ambaye amenipa siha, akanivua, akanichagua, akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewapa waja wake. Yule mja mwema akashangaa, mimma afaka Allahu ya abdallah, we mja wa Mungu, we Mungu kakuvua na matatizo gani?
Kakuweka mbali na balaa gani? Macho huna, miguu we ni kiwete, mikono imeparalyze, alafu unasema Mungu amekuweka mbali na balaa alizowapa watu. Mimma afaka Allah, hebu nieleze Allah kakuafu na kitu gani wewe? Anasema laqad a'tani lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albalai sabira. Mimi unionavyo hapa pamoja na hivi unavyonitizama wewe, lakini kuna mambo matatu Mungu amenipa wengi hawajapata. Kwanza amenipa ulimi wenye kumkumbuka na kumtaja kila wakati. Kisha amenipa moyo ambaye unamuwaza yeye kila wakati, unamfikiria na kumdhukuru katika moyo wangu. Kisha amenipa mwili ambao unavumilia masaibu na mitihani. Hivi unavyoniona, nashukuru. Huenda hii ikawa ndo kheri yangu Mwenyezi Mungu kunijalia hivi. Haijulikani ningekuwa na miguu sasa hivi ningekuwa wapi? Ningekuwa na macho sasa hivi ningekuwa wapi? Basi nashukuru kwa hilo. Sasa mja mwema kama huyu mtu mitihani yote hii anashukuru kwa staili hii. Je, sisi ambao hatuumwi hata na ukucha, kutokea tuzaliwe hatujashtakia matatizo makubwa, shukrani gani tunapaswa kuzirudisha kwa Allah? Turudisheni shukrani kwa Allah kwa kutujalia hivi tulivyo. Hata ukiona kuna mapungufu, hakuna mapungufu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala hayo unayoyaona mapungufu, kumbe ndo kukukamilisha wewe na kukufanyia ihsani na wema katika kukuchagua. Katika mwezi wa Shaaban nilialikwa katika Masjid Nur hii hapa na ndugu zangu kwa ajili ya zile darsa za kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa yale tuliyoyazungumza, nilisema katika mwezi wa Ramadhani usikose kufanya baadhi ya ibada hizi. Nikataja ibada nyingi, waliokuwepo hapa wanazikumbuka kwamba itakavyokuwa, lakini usikose kufunga, usikose kusoma Qur'an, usikose kutoa sadaka, usikose salatu tarawih, usikose qiyamul layl, usikose kufanya i'tikaf, usikose, mwisho nikasema usikose kuomba dua, kwa sababu Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga anayo dua yake ambayo hairudishwi, hairudishwi. Wanaokumbuka maneno haya wanayakumbuka vizuri sana. Sasa nataka niulize swali. Swali langu, kutokea uanze kufunga mpaka siku ya leo, je, ulitafuta wakati maalum ukasema huu ni wakati wangu sasa wa kuitumia ile hadithi ya Bwana Mtume aliyesema kwamba mfungaji ana dua yake hairudishwi, sasa ndo naitumia? Ni wangapi katika sisi ambao ameitumia nafasi hii? Ni wangapi? Usione tabu, tunasoma na tunakumbushana. Lillah, kama umefanya hivyo, sio zile dua za jumla jamaa, Imam tuombe dua, sio hizi dua yako wewe tena, ufiki umewaza kusema ya Rab, mtume wako anasema lisaimi da'watun la turad, na mimi niko hapa naitumia nafasi yangu hii kwamba mfungaji ana dua isiyorudishwa. Ya Rab, dua yangu mimi ni hii. Ni nani katika sisi amefanya hiyo kazi tokea Ramadhani ya kwanza? Shakir, umefanya? Shakir namuonea sana kwa sababu ndio mtu wa karibu. Anajua tukitoka darasa hapa naambia mbona unaniaibisha? Yeye hajafanya, na wengi hatujafanya, wengi hatujaitumia hii opportunity. Hii ni fursa, na sio fursa tu, bali innaha fursatun dhahabiyya, ni golden chance. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu kataja katika hizi aya mambo ya dua?
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ila akhir al-ayat. Huku juu kuna aya zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhan na saum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mpaka mwisho. Alafu imekuja aya baada ya shahru Ramadhan inasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusiana na mambo ya dua zao wanazoniomba mimi, niko wapi, niko mbali kiasi gani, waambie mimi niko karibu sana na wao. Tena si hilo tu, najibu maombi ya muombaji muda anaoniomba, basi na waniitikia ya kwangu na waniamini kikweli, huenda wakapata irshadi na uongofu. Kisha ikaendelea uhilla lakum lailata siyami, yani kama unaweza ukasema imetoka kidogo siyak katika mazungumzo ya saum, imeenda kwenye mambo ya dua, alafu imerudi tena katika mambo ya ibada ya saum. Kwa nini? Hiyo ni indication. Katika ulama tafsiri kuna kitu nakiita isharatun nas, kuna dilalatun nas, kuna indication ya nas ya maneno ya Allah, kana kwamba anataka kukubutua na kukushtua wewe mfungaji kwamba muda wako unapoendelea na saumu usije ukasahau kitu kinachoitwa dua, kuwasiliana nawe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni wangapi tumeshalifanya hilo? Ile dua yetu na nafasi yetu ya lisaimi da'watun la turad. Angalia mchana kutwa we unahangaikia futari tu, jasho linakutoka kule markiti, nini bado njiwa mpaka njiwa ni katika futari, unakwenda mbio wewe katika kutafuta, uko dukani unauza ukinunua, biashara imenoga katika mwezi wa Ramadhani. Haya sawa, uko kwenye kazi na kazi ni ibada, ndio umeshamaliza, umeenda msikitini, umemaliza tu kuswali, mbio umewaacha pale customer watatu, hakuna dua, mpaka hivyo hivyo linakuchwa. Ikishafika wakati wa kufungua tu, unakimbilia glasi ya maji, unakimbilia viholoso kadhaa, dua unaisahau, unakwenda unaswali, unafanya, unasahau ule wakati wako muhimu na munasaba wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni favor Allah katoa kwa wafungaji, anasema wewe mfungaji una dua isiyorudishwa. Hiyo dua isiyorudishwa umeiomba lini kutokea ya Ramadhani ianze? Sasa hongera kwa mtu huyu ambaye alilitambua hilo kutokea day one, na sasa hivi bado tuko mwanzo mwanzo sana wa Ramadhani. Tena akasubiri na akalinda na kuchunga zile nyakati ambazo ni madhanna ya kupokewa dua. Ulama wanatuambia kuna sababu mbalimbali za wewe kupokelewa dua zako. Miongoni mwa hizo ni ilhah fi dua, ni kuomba kuomba tena kama unasisitiza lile unaloliomba, ya Rabbi, hili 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 hili.
Alafu kaangalia zile nyakati ambazo zinakubaliwa dua, mfano aqiba salawati almafruḍa, mwisho mwisho baada ya kumaliza ibada. Na hata hii ibada ya funga inamalizika wakati gani? Wakati jua linazama. Sasa pale unamalizia saumu yako, pia ni vizuri sana, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, unamlilia Mola wako kwa maneno mazuri. Muombaji unatakiwa uwe selective, unamsifu kwanza Mwenyezi Mungu, unamtaja kwa majina yake mazuri, unamsalia kipenzi chake Mtume, alafu sasa unamwomba haja yako. Waarabu wanamsema, wanasema istinas kabla sual, kabla ya kuomba hebu fanya istinas. Istinas ni kama kubembeleza. Unajua wale wanaokaa mashambani, wanaokama ng'ombe, mifugo yao maziwa, wewe unafikiria anaondoka tu na kopo lake anaenda anakamata chuchu zile anakamua? Hapana. Utafika unaona anampiga piga ng'ombe wake kidogo mgongo, anampapasa papasa, utasikia anaimba imba, saa nyingine anasema sema naye maneno kidogo, anamuandaa. Ile inaitwa istinas. Hata ukija kwangu kwa yule una haja, huwezi kumwambia tu bwana, hebu nipe kitu fulani hapa. Kwanza utaanza introduction, bwana, umeamkaje? Baada ya salamu, watoto hawajambo, kwa mzima, siha yako, bwana, wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Wengine wanakwenda mbali, bwana, wewe ndio unaniweka mjini mimi leo, mwenzako ni hivi, na unaanza maneno yaliyomo na yasokuwemo. Kwa sababu gani? Umeanza kwanza kumtaja kwa maneno mazuri. Sasa Allah unamuomba vipi wewe? Abu Nuwas alikuwa mtata sana. Kuna maneno aliwahi kuyasema mpaka watu wakamhukumu kwamba ni zindiq, na zindiq ni mtu hatari. Aliwahi kusema maneno haya: da'i lmasajida lilubadi taskunuha watuf bina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru innama qala wailun lilmusallina. Maneno mabaya, watu wakamkasirikia na mpaka baadhi ya watu sasa, huyu hata akifa msende kumzika. Tazandak, yani acha misikiti na wenye kusali waendelee kufanya ibada huko kwenda, njoo mimi na wewe twende tukatafute pombe tulewe. Mola wako hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, kasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Ukiangalia maneno ni maneno mabaya, Muislamu anapoyasema anaingia katika ukafiri min awsaqil abwab. Lakini hoja, unamaliza vipi maisha yako? Innamal a'malu bil khawatim. Kuna watu wanaanza vibaya lakini wanamaliza vizuri. Kuna wengine wanaanza vizuri wanamaliza vibaya, na hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Lakini huyu bwana katika maisha yake ya mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi, akampa maradhi ya kansa ya ini, akawa yuko taabani. Angalia namna alivyorudi kwa Allah. Wakati wanamwandaa kwa ajili ya kumkosha na kumvisha sanda, wakapata maneno. Mkewe anasema haya yalikuwa ni maneno akiyasema kila wakati, anasema Rabbi, Mola wangu, in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zam. Mola wangu we, hata dhambi zangu zikiwa nyingi kiasi gani, mimi najua kwamba msamaha wako ni mwingi kuliko dhambi zangu. Mimi nimetambua kwamba ziwe nyingi zitakapokuwa dhambi zangu, lakini haziwezi kushinda rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani atakapokudanganya wewe kuhusu dhambi zako nyingi, mwambie shetani, msamaha wa Mungu ni mkubwa na ni mwingi kuliko hizi dhambi zangu. Hii si chochote. Ya Rab, ewe Mola wangu, in kathurat dhunubi kathratan, kama zikiwa nyingi dhambi zangu kwa kiasi chochote, Falaqad alimtu anna afwaka a'zamu in lam yarjuka illa muhsinun. Ya Rabbi, kama watu wema tu, wenye kusali tu, wenye kufunga tu, wacha Mungu tu ndio waliobahatika kwako wewe. Fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, sisi watenda dhambi na wenye kufanya maasi twende kwa Mungu nani? Hatuna Mungu wetu mwingine sisi. Hata sisi Mungu wetu ndo wewe wewe. Ikiwa waliobahatika tu ndio watakaopata saada, sisi tutaenda wapi ya Rabbi? Ad'uka Rabbi, na kuomba Mola wangu, kama amartani mutadarrian, kama vile ulivyoniamrisha nikuombe. Si Allah siku zote sema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni. Sasa nami nakuomba kama amarta mutadarria, kama ulivyoamrisha, tena kwa unyenyekevu na kuomba ya Rab, nikiwa na hakika kwamba utanikubalia. Ad'uka rabbi kama amartani mutadarrian fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu. Ya Rab, hii mikono niloinyanyua hii, ukiisukuma ukiirudisha sufuri, atairehemu nani mwingine? Niende kwa nani nikamnyanyulie mikono yangu hivi anipe? Ya Rabbi, ukirudisha wewe hii itarehemewa na nani? Itajazwa na nani maghfira? Mali ilaika wasilatun illa raja. Tena ya Rabbi, mimi sina cha kunifikisha kwako. Kweli mimi ni mfukara wa matendo, ni maskini wa amali. Mali ilaika wasilatun illa raja, kitu ninachoringia mimi ni matumaini, natarajia kwako msamaha wako, hicho na hakika nacho. Wa jamilu afwika, tena natumai msamaha wako. Thumma inni ya muslimu, tena baada ya kuwa na matumaini na rajaa, mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min, nasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ulama usira wanasema Imam Shafi ni mmoja aliokuwa amemkasirikia sana bwana huyu, lakini alipopata habari katika habari za kifo chake na maneno yake, basi alienda kumswalia, alienda kumzika, alienda kushughulika na maziko yake. Ilikuwa mwaka 1999 Hijria. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hiyo nafasi, unaitumiaje? Unaitumiaje? Vipi unaiwaza nafasi hii ukubwa wake? Basi Mungu atawasikiliza wangapi dunia nzima? Pengine wanasema maneno hayo, kila mmoja ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wewe unaujua ukubwa wa Allah. Mmoja alimuuliza Imam Ali alipozungumza kuhusu fasawfa yuhasibuhu hisaban yasira, kwamba watu watahesabiwa hesabu nyepesi siku ya Kiyama. Wote, watu wote mbele ya Allah ni simple mathematics mbele ya Allah. Sasa akamuuliza Imam Ali, kaifa yuhasibuhum jami'an fi waqtin wahid, hebu niambie Mungu anahesabu vipi watu wote hawa? Sio sisi tu, kuna wenzetu ambao wameshakufa karna baada karna, wote hao wakisimama katika uwanja hesabu zitakuwa sahali. Akaulizwa Imam Ali, watahesabiwa vipi hao wote wakati mmoja? Sikiliza jibu lake, akasema kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja. Kwani watu wanaruzukiwa vipi na Mwenyezi Mungu? Sote, kila mtu ana riziki yake, anaruzukiwa kwa wakati mmoja, watahesabiwa kwa wakati mmoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati Allah yeye yuko katika hali hizo. Ulama wanataja kisa cha al-Imam al-Ghazali alivyokuwa anadarsisha msikitini kwake, na alikuwa mmoja katika watu mwenye wanafunzi wengi, mpaka anaogopea juu ya nafsi yangu kwamba wote hawa wakuja kunisikiliza mimi, wote hawa ni wanafunzi wangu. Zinaweza ikapenya kitu kinaitwa ghurur katika moyo na ukajiona. Basi Imam Ghazali alikuwa mmoja katika mwenye wanafunzi wengi kiasi, wanasema darasa yake wakihudhuria zaidi ya watu 1000 4000 na kuendelea, kama Imam Ahmad na wengineo, watu wanakuja upeo huko wanasikiliza. Utaona ajabu wewe. Lakini hivyo ndivyo watu wema walivyokuwa. Basi katika mazungumzo yake ya kutafsiri Suratul Rahman akapita katika aya inasema, yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Yani Mwenyezi Mungu kila siku yuko katika mambo, kila siku ana majambo anafanya. Akasimama mwanafunzi mmoja akamwambia, ya Imam, ma sha'nu rabbika al-yawm, na swali mimi nataka kujua. Swali gani? Mola wako ana mambo gani leo anafanya? Imam Ghazali akatulia, nitamjibu nini huyo? Lakini wenzetu walikuwa wakipita hapo walikuwa hawakurupuki, na pia walikuwa hawaoni haya kusema sijui. Imam Ghazali, njoo ushuhudie karne hii ya sayansi na teknolojia. Vijana kila mmoja mufti hapa hapa sasa hivi ukiulizwa swali tu utajibu na huna haraj. Mitandaoni umeunda group, admin ni wewe na wewe ndo mufti wao. Ah bwana, leo ndo saumu, waliofunga leo wote hawana saumu, kutokea jana ndo mwezi umeandama. Wewe unakula Ramadhani tu, wewe huna chochote, msikiti ule hawana swala. Imam Ghazali akasema, amhilni, niachie, ikija kesho njoo uulize tena swali. Akafanya bahthi, akafanya research, ampe jawab shafi kafi, pengine Mwenyezi Mungu atampa ilhamu ya kupata kumjibu. Akaenda akapekua mabuku, vitabu, hajapata jibu. Kesho ikabidi ende darsa hivyo hivyo, akidarsisha yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Kanyanyuka tena yule, ma sha'nu rabbika al-yawm, Mungu wako leo anafanya nini? Mola wako leo ana mambo gani? Hakuna jibu. Akamwambia nipe tena muda mpaka kesho. Kesho ilipofika hakuna jibu. Siku tatu. Siku hiyo amelala usingizi hauji, anawaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma sha'nu rabbika al'an. Anasema ule uchovu wa usingizi akaja akapata ndoto. Imam Ghazali akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamuota Mtume akamuuliza, kama ina nafasi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, nishajua unachotaka kuuliza. Yule mwanafunzi wako kesho akienda akikuuliza ma sha'nu rabbika al'an, ma sha'nu rabbika al-yawm, mwambie umurun yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Mwambie Mola wako kazi yake hii, kuna mambo anayadhihirisha wala hayaanzi, ni ya zamani, anayadhihirisha tu, kila mmoja anayaona. Ananyanyua watu na wengine anawadondosha.